بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo biidhnillahi alkarim tutamalizia sehemu iliyobakia katika abiyati za mandhuma hii yenye hikma nyingi ya al-Imam al-Alim al-Allama al-Adib al-Sha'ir الفقيه النبيه النحوي اللغوي المؤرخ المفسر زين الدين أبو حفص عمر ابن المظفر ابن عمر ابن محمد ابن أبي الفوارس الشهير بابن الوردي رحمه الله تعالى. Kwa sababu tumefika katika ubeti wa tunaanzia beti ya 75 kati ya beti 80. Anasema imamu huyu an-Nadhim rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea hali yake, ana mithlu al-ma'i sahlun sa'ighun wa mata sukhina adha wa qatal ana kalkhayzuri sa'bun kasruhu wa huwa linun kayfa ma shi'ta infatal. Kisha akasema ghaira anni fi zamanin, isipokuwa ni kwamba mimi niko katika zama ambazo, ghaira anni, isipokuwa kwamba mimi fi zamanin, ni katika zama ambazo man yakun fihi dha malin, atakayekuwa ndani ya zama hizo ni mwenye mali, huwa almaula alajal, yeye ndiye bwana mtukufu. Mimi niko katika zama ambazo mtu mwenye mali katika wakati huo, katika zama hizo, anakuwa ndiye bwana mtukufu. Mtasawar mtu yuko kwenye karne ya 8 huko mwaka 700 na ngapi tumesema, mtu yuko mbali huko kwenye karne hizo, asema watu wa katika zama zake kwa namna walivyo wanavyowathamini watu wenye mali, kiasi ambacho mtu akishakuwa na pesa kidogo na mali, basi ndio anachukuliwa kwamba huyo ndiye bwana mkubwa. Angeona zama hizi si ingekuwaje, kwamba pesa ndio kila kitu. Ghaira anni fi zamanin, isipokuwa ni kwamba mimi ni katika zama ambazo man yakun fihi dha malin, atakapokuwa ndani yake ni mtu ni mwenye mali, huwa almaula alajal, yeye ndiye bwana mkubwa au bwana mtukufu. Wajibun inda alwara ikramuhu, ni wajibu mbele za watu kumtukuza. Kuna pasa mbele za watu kumtukuza, kwamba watu watakiwa atukuzwe huyu kwa sababu ana mali. Wajibun inda alwara, Ni wajibu mbele za watu ikramuhu, kumtukuza. Wa qalilul mali fihim yustaqal, na mchache wa mali kwa wao hudharauliwa. Wa qalilul mali fihim, wa qalilul mali fihim yustaqal, na mchache wa mali kwao hudharauliwa. Ndio zama ninazoishi mimi. Mtu akishakuwa na mali atatukuzwa, ataonekana kuwa ndiye bwana mkubwa, na ni wajibu watu wamkirimu, atapewa nafasi kubwa kubwa, mzee karibu huku, haya mzee karibu hapa, na watu wakizungumza huzungumza naye kwamba ni mzee, bwana mkubwa, mheshimiwa. Na yule ambaye ni mchache wa mali watu humdharau, hawaangalii ule utu wake, wanaangalia kile kitu alichonacho. Mpaka mmoja alifia kusema innal ghaniya idha takallama, tajiri anaposema, innal ghaniya idha takallama bil khata, tajiri anapozungumza makosa, qalu asabta wasaddaqu ma qala, wanamwambia sadaqta, umesema kweli, na amekuwa ni ya kweli yale uliyoyasema. Innal ghaniya idha takallama bil khata qalu sadaqta, hakika tajiri anaposema, tena akisema makosa, zungumza makosa ya wazi wazi, utamwambia sadaqta, tena yamekuwa kweli. Wasaddaqu ma qala, na wanayasadikisha yale aliyoyasema. Wa idha alfaqiru asaba qala qalu kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Na atakapinda akizungumza fakiri akapatia, wa idha alfaqiru asaba, na pindi fakiri atakapopatia, qalu kulluhum akhta'ta, wote watasema wewe umekosea, ya hadha, umekosea wewe, wa qulta dhalala, na umesema maneno ya upotofu, kwa sababu ni fakiri. Inna ad-darahima fil amakin kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala. Dirahim hizi, hakika darahim and dirham katika sehemu zote zinawafisha watu tisho na uzuri, zinawapa watu ile waogopewe na kuonekana wazuri. Darahim. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, ndiyo ulimi kwa yule anayetaka ufasaha. Wa hiya silahu liman arada qitala, na ndiyo silaha kwa yule anayetaka kupigana, pesa. Uid. Mmoja katika wasemaji anasema innal ghaniya idha takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala wa idha al faqiru asaba qalu kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta dalala inna ad-darahima fi al-amakin kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala fahiya al-lisanu liman arada fasahatan wa hiya as-silahu liman arada qitala. Kwa hiyo watu wako namna hiyo. Unaona wanasema abiyati hizi ni Abu al-Aina Muhammad bin Qasim al-Hashimi. Abu al-Aina Muhammad bin Qasim al-Hashimi ndiye aliyesema maneno hayo. Na mwingine anasema katika bahari hiyo al-Kamil, yaghdu al-faqir wa kullu shay'in ضده والناس تغلق دونه أبوابها وتراه ممقوتا وليس بمذنب ويرى العداوة لا يرى أسبابها حتى الكلاب إذا رأت ذا بزة أصغت إليه وحركت أذنابها وإذا رأت يوما فقيرا عاريا نبحت عليه وكشرت أنيابها. Anasema msemaji huyu maneno makubwa kabisa haya, anasibisha maneno haya na Ibn al-Ahnaf. Anasema yaghdu al-faqiru wa kullu shay'in ضده, anapambaukiwa, anaroka asubuhi, anarauka asubuhi au anasiri fakiri na kila kitu kiko dhidi yake. Kisha kuwa fakiri, kila kitu kitakuwa kiko dhidi yako wewe. Wannasu tughliqu dunahu abwabaha, na watu wanafunga nyuma yake milango yao, wanafunga milango. Fakiri atakuwa kaja kuomba tu, funga mlango, hayuko mwenyewe.
Watarahu mamqutan wa laysa bimudhnibi, na utamuona fakiri ni mwenye kubughudhiwa na wala si mwenye makosa. Wayara aladawata la yara asbabaha, na ataona uadui wa wazi ambao hajawahi kuona sababu zake. Kwa nini hawa wananichukia au kwa nini wanifanyia uadui? Huna pesa, sababu huna. Kwa hiyo watu wakuona wewe ni adui, familia na ndugu zako watakuchukia kwa sababu tu huna pesa. Wayara aladawata la yara asbabaha hatta alkilabu idha ra'at dha bizzatin, mpaka mbwa watakapomuona mtu mwenye vazi zuri, asghat ilayhi, watamsikiliza, waharakat adhnabaha, na wataanza kutingisha mikia yao. Tunaona mbwa kutingishia mkia tu hivi, amuona bosi. Wa idha ra'at yawman faqiran 'ariya, na watakapomuona siku moja fakiri aliyekuwa uchi, nabahat alayhi wa kasharat anyabaha, wataanza kumbwekea na watamfunulia meno yake, kwa sababu fakiri tu, kwa maana dunia inamkataa. Wa idha ra'at yawman faqiran 'ariya nabahat alayhi wa kasharat anyabaha, kwa maana kwamba hali ya fakiri yataka subra sana katika wakati uliokuwa nayo. Mwingine anasema alfaqru yuzri biaqwamin dhawi hasabi wa qad yusawwidu ghayra as-sayyid al-malu. Hakika asema ufakiri huwadhereulisha watu wenye nasabu nzuri. Alfaqru yuzri biaqwamin dhawi hasabi, ufakiri huwadhereulisha watu na kuwafanya duni watu wenye nasab. Waqad yusawidu ghaira sayyidi almalu, na mara nyingine na huenda ikamfanya kuwa ni bwana asiyekuwa bwana mali. Mali itamfanya mtu awe bwana, sayyid almaula alajal, bwana mkubwa, kwa sababu ana darahim na dananir. Allahu almusta'an. Kwa hiyo anasema tu katika zama hizo watu wanachokiangalia ni mali, kwa sababu watu wana tamaa ya dunia na watu wana njaa. Kwa hiyo anasema ghaira anni fi zamani man yakun fihi dha malin huwa almaula alajal, isipokuwa kwamba mimi ni katika zama ambazo atakapokuwa mtu ni mwenye mali basi yeye ndiye bwana mtukufu. Wajibun inda alwara ikramuhu, ni wajibu mbele za watu kumkirimu, kumtukuza. Wa qalilul mali fihim yustaqal, na mchache wa mali kwao hudharauliwa. Kullu ahli alasri ghumrun, anasema watu wote katika zama zangu ni wajinga. Wa ana minhum, na mimi ni katika wao. Sisi tu wajinga sote. Kullu ahli al-asri ghumrun, kwa sababu ghumr kama alivyosema mwenye Al-Qutri mwenye Muthallath, al-ghamru ma'un ghazra wal-ghumru wal-ghimru dhi hiqdun sara au dhu wal-ghimru dhu hiqdin sutira والغمر ذو جهل سرى فيه ولم يجرب. الغمر ماء غزراء والغمر حقد سترا والغمر ذو جهل سرى فيه ولم يجرب. Tatu hizi ikisemwa kwa fatha ghamru tutasema almau ni maji mengi, kwa ghamr maun ghamr. Ha? Na ghimru ni yule ni kama vile hiqd, maana yake nini? Mfundo katika moyo inaitwa ghimru kwa kasra, na ikisema ghumru ni ujinga, mtu ambaye hana tajriba katika mambo, ghairu mujarrab. Kwa hiyo anasema kullu ahli asri, watu wote katika hizi zama, ghumru ni wajinga, hawana tajriba. Wa ana minhum, na mimi katika wao, sijitoi, na mimi pia nimo. Asema hivyo tawadhu. Fatruk tafasil aljumal, basi acha upambanuzi wa jumla, usitaki kupekua pekua mambo ya watu, kutaka kujua mambo yao na hali zao, acha hivyo hivyo, lakini wewe fahamu hivyo kwamba watu wote ni wajinga. Kisha akasema wasalatun Wa salamun abada linnabiyi almustafa khairi ad-duwal, na sala na salamu milele zimthibitikie mtume mwenye kuchujwa, mwenye kuchaguliwa, mbora wa madola, bora ya umma. Afdalu duwal jamu dawla min ladun adama ila yaum alqiyama. Wa salatun wa salamun abada, na sala na salamu milele linnabii, zimthibitikie mtume sallallahu alaihi wasallam almustafa, mwenye kuchujwa, khairi duwal, ambaye ni mbora wa madola yote. Yeye ni mbora na umati wake ni mbora kuliko dola zote zilizopita. Wa ala al-ali al-kirami suada, na hizo sala na salamu ziwathibitikie ali au ziwashukie jamaa wa mtume sallallahu alaihi wasallam watukufu waliowema. Wa ala al-ali, na juu ya ali ni jamaa wa mtume sallallahu alaihi wasallam au wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hapa imekusudia jamaa zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala al-ali, na juu ya jamaa wa mtume sallallahu alaihi wasallam alkirami, walio watukufu, as-suada, waliowema. Wa ala al-ashabi walqaumi al-awwal, na juu ya masahaba na watu wa kwanza as-salafu salih. Wa ala al-ashabi walqaumi al-awwal, na juu ya masahaba wale watu wa mwanzo, watu wa kwanza. Mana warakbu biushaqin ila ayman alhayy wama ghanna ramal, anasema mana warakbu, muda wa kuazimia wasafiri. Mana warakbu, muda wa kuazimia wasafiri, biushaqin, pamoja na wapenzi, ila aymani alhayy, kwenda aymani alhayy, wama ghanna ramal, na muda wa kuimba kwa bahari ya Ramal. Narudia tena, maana warakbu, hizo swala na salamu zimshukie, zimthibitikie mtume sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba zake. Maana warakbu, muda wa kuazimia wasafiri, biushaqin, pamoja na wapenzi. Hiyo albau hapa ya musahaba, biushaqin, pamoja na wapenzi, ila aymani alhayy, kwenda aymani alhayy, wama ghanna ramal, na muda wa kuimba kwa wizani wa ramal. Ayman alhayy yani upande ule wa kuume, na alqabila katika Waarabu. Alhayy ni alqabila min alarab, waljamu ahya. Kwa hiyo kwenda upande wa kuume kwenye makabila huko, yani jihata alyamini, muda wa kwenda upande wa kuume katika upande wa makabila ya Waarabu. Wama ghanna, ay muda wa kuwa na muda wa kuimba, tarannama bilghinai ramal, kwa bahari ya Ramal. Tumetangulia kusema hapa kwamba bahari ya Ramal inakuja katika mizani wa fa'ilatun fa'ilatun fa'il fa'ilatun fa'ilatun fa'il, sio kitabu kimeisha, kwa hakuna mingine ya kuendeleza hapo. Kwa hiyo aliposema ma ghanna ramal ni ishara ya bahri hadhihi alqasida, fa hiya min bahri الرمل كما تقدم في صدر.